Hatua ya kufikisha miaka 30 ni kipindi cha mabadiliko makubwa kwenye maisha ya mtu yeyote yule. Ni kipindi ambacho malengo na mitazamo ya familia inaanza kuonekana waziwazi, huku shauku ukiwa kubwa katika maendeleo na kuongezeka zaidi. Vijana wengi hasa wa kiume huanza kutoka nyumbani na kuanza maisha yao binafsi ili kujiandaa kujenga familia zao. Kwa lugha nyingine, ni muda wa kuachana na mambo ya kitoto na kuingia katika majukumu ya utu uzima. Vivyo hivyo kwa vijana wa kike, nao wanaanza kufikiria kupata wenza na kutengeneza familia zao na kutimiza ndoto zao. Katika mazingira kama hayo, kuna mambo ambayo kijana anatakiwa kufanya. Leo hii tupo pamoja na mtaalamu wa saikolojia pamoja na malezi, ndugu Sigfrid Mbuya, ambaye yeye atatueleza katika mazingira kama haya kijana anatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha safari yake ya maisha mapya ya kuanza miaka 30 kwenda juu inakuwa njema na yenye kutatua changamoto ambazo atakutana nazo.
Kwa majina naitwa Sigfrid James Mbuya na ninatoka katika taasisi ya Hatua Therapies nikijishughulisha na masuala ya saikolojia na malezi na makuzi ya jamii, kama sio watoto, vijana na watu wazima. Kwanza kuna haja ya kutambua kwamba maisha hayana sare. Maisha hayalinganishwi kati ya mtu na mtu, japokuwa yanawiana au yana uhusiano. Na lazima tukubali kwamba jamii tofauti tofauti, si tu hapa nchini lakini duniani, zina mtazamo tofauti wa ni lini kijana anatosha, anafaa kuanza kuishi maisha ya ndoa, lini anapaswa kuanza kujiamini na lini afanye mambo kadha wa kadha. Kwa cha kwanza kijana anachotakiwa kufanya au kujua ni kutambua aina ya jamii anamotoka. Ni ile jamii inayemtegemea kijana wa miaka 18 awe ameshaoa, au ni ile jamii ambayo inamtegemea miaka 18 yuko shuleni, miaka labda 28 ndio anaanza kazi, miaka 35 ndio anaoa. Cha kwanza ni kujitambua hicho, kwamba anatoka katika jamii yenye madai yapi. Lakini pili, anatakiwa atambue kwamba katika jamii yake shughuli za kiuchumi, shughuli za kujikimu zikoje. Ziko jamii ambazo unahitajika tu kuwa mvuvi, unahitajika tu kuwa mfugaji, lakini ziko jamii leo nyingi ambazo wanahamasisha kusoma, wanahamasisha kuwa na ujuzi fulani na elimu fulani. Yale yatakuwa yote ni tofauti. Na kingine anachotakiwa kijana kujua ni kwamba pamoja na yale aliyolelewa na kukuzwa nayo, je, kuna badiliko duniani ambalo linahitaji ushiriki wake? Asije kuona kwamba mambo yamemstukizia. Mathalan, yawezekana kijana huyu alikuwa na mtazamo kwamba nikitimiza miaka yangu 30 naoa na nitaishi sehemu fulani, lakini uhalisia ukamtaka ahame kwenye jamii yake aende lau mkoa mwingine au hata nchi nyingine ya jirani au ya mbali. Kwa yote akiyatambua hayataleta maswala mtambuka, maswala ya ghafla kwenye maisha yake ambaye atamtaka atumie kitambo kikubwa kwa ajili ya kujitambua. Na kwa nini tumesema kwamba lazima afahamu jamii anamotoka? Kwa sababu ndani ya jamii anamotoka ndiko anakopata role model, ndiko anapopata kauli za kumuonya, za kumhamasisha kwamba unachokifanya jamii nzima tuko nyuma yako, tunakusupport. Na kama katika jamii anamotoka, manake hakuna mtu wa kuwa role model, manake lazima mbele kijana atasuasua huyu. Na si hiyo tu, lakini lazima kuwe na watu ambao pindi anapokabiliana na magumu ya kuhisi amewahi, ya kuhisi amechelewa, kuwe na watu wanaoweza kuwaendea kwa ajili ya kupata ushauri. Isifikie mahali kwamba unamwendea mtu anasema huyu afadhali hata nibaki mwenyewe na akili yangu. Lazima kuwe na watu ambao wanatosha katika mazingira hayo. Na kiuhalisia kama jamii, namna ya kumsapoti kijana huyo ni pale pakuto kunyoosha kidole cha lawama, kwa sababu kidole cha lawama kina athari kubwa sana kwa kijana katika chaguzi anazozifanya. Ni muhimu sana akapata support. Na tunasema mtu hakosei akamaliza yote, wala mtu hapatii akapatia yote. Kwa hiyo binadamu atabakia kuwa na mapungufu haya, atabakia kumudu haya, ni hivyo ilivyo. Kwa hiyo tunapata kutimiza tulichokilenga, tulichokusudia toka awali, na sio kukamilika, kwa sababu kukamilika ni hali ya juu sana.
Ambayo inadai ili ukamilike lazima kuwe na umilele. Kwani lazima jamii iwe pale kwa ajili ya kumsapoti kijana na kijana apate moyo wa kuitegemea ile jamii kwamba pindi ninapokutana na lolote gumu, nina pa kukimbilia, nina pa kuendea kwa ajili ya kupata ushauri. Katika jamii zetu maadili, malezi na makuzi yakifanywa vema yanatosha kuleta maadili ambayo kwayo hayo maadili hayasumbui kupata ufanano na dini zetu na tunakoabudu, na tutajikuta badala ya kutumia nguvu kubwa kwenye dini kuhamasisha swala la mienendo ya vijana, mienendo ya watoto, tutajikuta tukipata unafuu kwa sababu tayari malezi na makuzi ambayo katika mabano ni maadili yameshafanya kazi kubwa, na hivyo jamii itakuwa na maisha au mwendelezo wa maisha ambayo hayana misukosuko mikubwa, yana sehemu kubwa ya kuelewana kuliko ni kutofautiana, yanaafikiana katika mengi, na hivyo tukaweza kujikita kwenye mambo ambayo yanaleta usitawi na ubora wa jamii zetu.